Didier Drogba na kichwa cha historia katika ardhi ya Ujerumani. Mimi ni Deogratias Festo, nimepatikana Instagram kwa DeofestoTZ. Tarehe 19 mwezi wa 5 2012, Juan Mata alimwambia Didier Drogba, unaamini? Kama unaamini, nitakwenda kupiga hii kona, na kama huamini, sitaichukua mimi, ataichukua mtu mwingine. Kumbuka ilikuwa kona ya kwanza kwa Chelsea. Wakati huo Bayern Munich walishapiga zaidi ya 15, walishalijaribu lango la Chelsea zaidi ya mara 20. Nilimwona mtoto mdogo jukwani amemkumbatia bibi yake huku akilia. Walizikata maili zaidi ya 700 kutoka London Magharibi kuja kuishuhudia Chelsea ikibeba taji la kwanza la Ulaya, ikiwa na maana UEFA Champions League. Nilimwona Di Matteo kule benchi akitoa maelekezo kwa mchezaji Daniel Sturridge. Labda alikuwa anataka ampe nafasi kwa sababu aliamini mechi imekaa. Nilikuwa nasikia kelele nyingi kutoka kwa mashabiki wa Manchester United na Arsenal pale katika kibanda umiza, huku wakisubiri kufungwa kwa Chelsea, maana kipigo cha Chelsea kilikuwa faraja yao. Hapo mwili unatetemeka kwa baridi kali, ni kama saa 6 usiku na mvua ya kubembeleza inateremka kwa kasi. Nilisahau sweta nyumbani kwa sababu ya haraka ya game. Saa 6 usiku na lile baridi la Arusha. Unaweza kuelewa. Hapo nimetoroka shule kwa kisingizio cha ugonjwa. Nilipewa ruhusa kwenda home kutibiwa, kisha nirudi siku hiyo hiyo. Kumbuka nilikuwa naishi hosteli. Lakini sikurudi shule na wala hospitali sikwenda. Sikuwa najua nitaenda kujibu nini shule siku nikirudi. Mashabiki wote wa Chelsea pale wakiwa wamekata tamaa, wamekuwa wapole kama muhalifu aliyekamatwa na ushahidi na anaitaka huruma ya hakimu. Siku hiyo nilikuwa katikati yao. Kumbuka hata sishabiki Chelsea. Nilimwona Juan Mata akiutenga mpira kwenye kiduara cha kona. Kisha nilihesabu hatua alizorudi nyuma, zilikuwa kama hatua 3.5 hivi. Kisha alinyoosha juu mikono yote miwili kutaka ruhusa ya refari. Baada ya filimbi kupulizwa, aliusafirisha mpira hewani kwa kasi kama ya kilomita 20 kwa saa. Gozi la mnyama la Adidas likasafiri sekunde 7 mithili ya mshale, kama vile mwindaji anavyowinda mnyama akiwa katikati ya msitu mzito. Kisha likafika ndani ya kisanduku na karibu kabisa na mwamba wa kwanza wa goli. Kwa nyuma alitokea mwanaume mmoja alipiga hatua kadhaa za ujasiri kukatiza katikati ya msitu wa mabeki. Walimvuta jezi yake, lakini aligoma kuanguka. Nilimwona mtu mmoja akitaka kumkumbatia, lakini alimpa mwili na kuondoka. Alikwenda hewani kama morani wa Kimasai anayeshindana kuruka, kisha akakata shingo yake nyuzi 180 akikikutanisha vema kichwa chake na mpira. Ni chuma, ni 1-1. Kumbuka mechi ilimalizika kwa kufungana goli 1-1 kwa muda wa kawaida, yani ikiwa na maana dakika 90. Lakini mechi ilienda katika muda wa nyongeza dakika 30, nazo zilimalizika bila kupata ushindi. Katika mikwaju ya penati Chelsea ikashinda goli 4-3. Chelsea akatangazwa bingwa UEFA Champions League. Kumbuka ilikuwa ni ushindi wa kwanza wa UEFA Champions League kwa klabu ya Chelsea katika historia yao. Mimi ni Deogratias Festo, ninapatikana Instagram kwa DeofestoTZ. Asanteni.